Lakini jambo la pili niwapongeze sana wanafunzi wanayemaliza kidato cha sita. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana. Kuwepo hapa miaka 2 sio jambo dogo. Mmevumilia vikwazo vingi, lakini leo mnahitimisha safari yenu. Niwatakie kila laheri kule mwendako. Mungu aendelee kuwajalia na aendelee kuwa nanyi, ili pale mwezi wa tano mtakapoanza mitihani ya kumaliza kidato cha sita, basi tunaamini kama grafu ilivyoonyesha hapa ya matokeo ya kidato cha sita tangu shule hii ilipoasisiwa kwamba grafu inaendelea kupanda mwaka hadi mwaka. Tunaamini sasa, mkuu wa shule, division 2 pengine inaenda kufutika mwaka huu, tukawa na division 1 2. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, nikusaidie kusema baadhi ya changamoto ambazo zilizotajwa hapa ili utakapokuja sasa uweze kumalizia. Kuna changamoto hii kubwa ya uhaba wa viti na madawati. Mkuu wa shule huyu ameendelea kutuletea changamoto hii kwenye ofisi ya mbunge sio zaidi ya mara moja, na hata kwenye bajeti hii tunayoenda kuimalizia, kwa maana ya fedha tulizopata za mfuko wa jimbo, alileta maombi ya kupatiwa viti pamoja na madawati, lakini hatukufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kwamba hatuipendi Mwanamwema, tunajua Mwanamwema ndio inayetu brandi jimbo la Singida Kaskazini. Kwa kadri inavyofanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha sita, inatuweka sisi jimbo la Singida Kaskazini kwenye ramani ya nchi hii. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hilo. Lakini kutokana na changamoto nyingi, zipo changamoto ambazo ni ngumu kweli kweli, ukiangalia lazima uweke kipaumbele namba moja na kipaumbele namba mbili. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mfuko wa jimbo tuliopokea kwa bajeti hii inaenda kuisha Juni 30 mwaka huu, tulipata milioni 84,660,000. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge ameweka kipaumbele kwenye elimu, kipaumbele chake namba moja ni elimu, elimu, elimu namba tatu. Tulipeleka fedha zaidi ya asilimia 90 kwenye sekta ya elimu. Kati ya milioni 84,660,000 ni milioni 78 tumepeleka kwenye elimu. Tumepeleka kutatua changamoto za vyumba vya madarasa kwenye shule mbalimbali za misingi, tumepeleka kutengeneza madawati kwenye shule za misingi na sekondari, lakini tumetatua changamoto ya vyoo kwenye shule za misingi na sekondari, lakini hali kadhalika kwenye nyumba za walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi ataleta madawati 100 kwenye shule ya sekondari Mwanamwema. Kwa hiyo hilo nadhani sasa linaenda kupungua kama sio kumalizika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimalizie kwa kutoa habari njema kwa wanamgori wote kwa ujumla wao. Kama tunavyofahamu, serikali yetu kwa sasa inakwenda kuongeza vyuo vikuu kwenye nchi yetu. Kwa maana hiyo kunahitajika pia kuongezeka udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano. Sisi halmashauri ya wilaya ya Singida na jimbo la Singida Kaskazini tuna shule tatu za A level kwenye jimbo letu. Lakini kwa bahati nzuri, na hii ni habari njema kwa wanamgori na kwa wanasingida wote, lakini ni habari njema kwa wanafunzi wa kidato cha nne mnayekwenda kumaliza kidato cha nne mwaka huu, mna kila sababu ya hakikisha mnajiandaa vema, kwa sababu serikali yenu inaongeza shule nyingine ya kidato cha tano na cha sita kwenye tarafa yetu ya Mgori, na hii inakwenda kuwa ni Ngimu High School. Kwa hiyo vijana wa kidato cha nne mnaongezewa fursa sasa, fursa zinaendelea kuongezeka za udahili wa kidato cha tano. Kwa hiyo mjiandae vema, shule nyingine inakwenda kuongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukutengenezea mapito, changamoto kubwa ambayo ni critical kwenye shule yetu sema ilikuwa ni viti na madawati. Tutaleta viti 100 na meza 100 kwenye mfuko wa jimbo unayekuja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, mimi naomba niishie hapa, na hizi ndio salamu za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Singida Kaskazini. Anawapenda sana, lakini ameahidi changamoto zingine zote ambazo zipo Ataendelea kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunzia kwa watoto wetu, lakini na kwa wale wanaotoa huduma ya elimu kwenye shule ya Mwanamwema yanaendelea kuwa bora ili watoto wapate elimu katika mazingira. Sema hayo, mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Form 6 tunaamini kwamba tunakwenda kupata division 1 zote.